Pale tunarukaruka ndani. Does it bother you? Does it bother you anyhow? Like, yaani hata simuongea hata wewe mnaosema ameandika, wewe unahisi mimi nzi. Does it bother you? Au nikikwambia for me right now to involve myself with this kind of, kuja niambie kitu. Naweza nikatoa maneno machafu ya ovyo na mtoto wangu na biashara na vitu vingi. Nimetoka kuhakiwa, my financial is not stable. So kukufaidisha wewe na kwanza tukuongea shombo kwa sababu you provoke me and tell me like you are being called nzi nzi. Let me accept it for her, for my child. Sometimes it's not bad to be stupid. Let me say yeah, naogopa. Is that okay? Naogopa. Yeah, mi ni nzi. Let's finish it. But because nataka ni mambo yangu yaende sawa, mwanangu awe sawa na fulani, mimi niendelee kwa hivi, nipate na ugali wangu. I don't wanna cause wahala on social networks. Okay? Okay? Sasa unavyoniambia, ameniambia azai, kila mtu na kizazi chake bro. Mimi nimezaa na nani na yeye atazaa na nani is not the same thing. Ah, jamani. I'm just ending up to nasoma comments zenu kwa sababu yani mimi mtu mwenye hasira kweli. Nikianza kutukana hapa hakuna hata mtu anaweza kanishika. Ila siwezi, mwanangu yuko nje. And I know she can listen. Na sio mtoto tena. Nikutilie huruma we nani kuma tu. Usi unajiita hanga, sio hanga. Nikutilie huruma wa nini? I just post my beautiful picture with good caption with myself. Everybody come to my post, nzi, nzi.
Snap chakula
And I was like, what is going on?
Weni
Sasa hivi naambia natia huruma.
unaagiza maugali afu unajisnap maugali kweli? Eh? Uko serious kweli na maisha unajisnap maugali?
Hivi mjiulize, hamjaniona mtandaoni muda gani?
Chakula, angalia chakula cha kujisnap nacho. Aristote. Eh? Unakula chakula kiasi kama unajua kabisa kinapoenda tumboni.
Yaani ningekuwa mmoja na nisupport, ningechamba sasa hivi. Mwanangu angemaliza vizuri hiyo wiki ijayo.
Yetu
Ila na I take everything.
Tutaanza kuweka kwenye sufuria, kisha tutaenda kuwekea chumvi kiasi.
Wewe unauliza nzi, kwani nikakuita wewe? Waulize au mashabiki wanakuja kuni attack mimi.
Tutawekea maji ya kiasi, kisha utawekea maji na utafunikia na kupika mpaka pale ambapo firigisi zitakuwa zimeyeyuka vizuri kabisa na zimeiva.
Why? Why?
Baada ya hapo, kwenye kikaangio tutaenda kuweka mafuta ya kupikia kiasi, alafu tutazikaanga kiasi hizi firigisi. Hii process sio lazima
Yaani kinachoniuma ni kwamba mnajaribu kunipambanisha na watu ambao I was good to them,
na baada ya hapo utaziondoa kwenye chombo ndani yake itaonekana
they were good to me. Yaani sijui hiyo side au Mungu.
yale, na kisha tutaenda kuwekea nyanya pia kiasi, alafu nitakaanga kwa dakika 2-3 mpaka 5 mpaka
Unajua kukaa nirudi, maana nilikuwa niko mbali na mitandao.
kama 6
Kumbe unamuogopa. Sawa, namuogopa.
If you stop talking to me.
Sawa, kama kanichamba. Sipo kwenye mood leo. And I had a beautiful morning, guys. Hivi nyinyi mnajua maana ya maisha? Au mnajua tu kwa sababu mnamuona mtu huko kashavaa zake Wigi mnafikiri tu kila mtu anakuwa yuko kwenye time sawa na maisha yenyewe mnayotaka mtu aishi.
Never giving back. It's a fuck no for.
Mungu nifundishe kunyamaza, nifundishe kuwa mjinga. Kuna kaburi la mjinga. Hata mimi sina tatizo na mtu. That's why I'm like, what is going on? Gigi, mbona umepoa sana? Sometimes yeah, na mengi ya kunipoza kwenye maisha yangu. Why ni spoil? Haya, nzi. Mimi ni nzi. Sijui nimeng'ang'ania kidonda gani, maskini ya Mungu, nzi mimi.
Another day, another vlog. You know, another day, another vlog. You know, in Dar es Salaam kuna sehemu wana brunch ya shilingi 25,000 tu. Ya Allah.
Niambie kitu. Yeah, nazeeka ndugu yangu, hatubaki pale pale. Ila huyo Gigi mnayemtaka au mnayemtafuta mtampata. Mimi najijua. Mnayemtaka mtampata. Haya, nzi nikale mavi sawa. Na kweli hivi sina hata hela ya kula leo, nitakula mavi. Nzi mimi.
Ayer te vi solita, esa carita bonita, todo lo que mi masita estás provocando.
Kumbe nyinyi ni kawaida, yaani ni mnatakaga tu mtu aje live hapa. Nasoma comment naona kabisa kuna watu kabisa wana matatizo ya akili,
Wanawake wazuri wanaojiheshimu, wanaovutia.
matatizo ya ubongo, mwingine ana tatizo hata la kutaka kujua jina lake mtandaoni, anajiita sijui Vuzi, sijui kitu gani.
Okay. Watu wameniomba sana niwasaidie kupata ile dryer ambayo nimepost kwenye post ambayo imepita hapa, hiyo post, hiyo dryer ya nywele.
Mnachotaka kukijua mtakijua, ila muda bado tu. Time will tell, matter of time. Watu kama sisi ni watu wa muda, hatukurupuki. Yaani nasoma matusi ya aina tofauti tofauti, ya lika langu na alonizidi.
JB.
Unalialia nini? Acha ushamba. Ewe najikaza wewe, mimi na machozi naweza nikajaza pipa.
Ukisikia nimeachwa sijui sikupendi.
No, it's not about Gemini. Amka vizuri. Kuna muda it's not about kumpa mtu anachokitaka. Yaani kuna muda mimi I'm at the stage of life, yani I know what you want na siko tayari kukupa.
Yaani wewe mama na nusu.
Najua mnachotaka kuniona Gigi kapaniki na kwambia mimate imejaa screen camera. Hamna, tucholane tu, mimi mwenyewe sijajala hivyo muda.
No, no peace at all. Asante. Na wewe ufunge kibwebwe. Maana kuna wenzako hapa wameacha
Nywele imekaa wiki hii imegoma kubanduka, kivumbi, nywele kutoka time to shine, balaa.
To my friend who never treats
Nikamwone Jonijo mpaka mnachamba.
Nilichukua simu yake nikajipost.
Bwana, usiku ulikuwa mzuri. Ilikuwa zamu yangu ya kupika leo, nimemaliza vitu vyangu freshi na unaweza kuona mboga ikiwa zamu yangu ya kupika, lazima nioshe na vyombo mwenyewe, vyombo vya watu wote kama unavyoona hapo. Lakini hicho ni kikombe changu, nakunywa chai wakati mwingine, chai ya maziwa unyama sana, nikishapika spaghetti zangu nakaa kama so
Haya, nzi kachoka kusoma komenti zenu.
Bwana, ile tabasamu langu ni Tanzania spaghetti.
Naweza kwenda kulala maana hamna tusi jipya. Wote malaya malaya.
Hizi nikipika kupika sana, ukipika hiyo attachment inakusaidia watu wanaweza kuona wewe ni malaya mkali.
Sasa kila mtu malaya kama malaya wengine tu jamani. Hamjasikia huko.
Kumbe lakini Tanzania spaghetti nayo inanogesha. Bwana.
Naangalia matusi mapya, watu waombea sana, wameamka na bando zao kuombea kazi. Kwanza naomba tu niwaambie, I'm the queen of highlights. No one can put me down. Na narudi kama mnapenda mambo haya, ngoja tu kwanza nikaoge, nipige mswaki, nichane wigi afu nirudi. Tuanze kipindi. Alafu tuanze mniulize, yaani mkitaka niongewe, muniulize swali moja moja, afu niwajibu. Na muache kuniita huyo nzi, huyo nzi sio mimi, mimi sijaitwa nzi. Mnaniprovoke, mnanisimamishia nywele. Wengine paka wamechukua hiyo caption wameweka na picha yangu. Ila nyinyi mlokuja kunikomentia mmenitibua. Kwa naomba niwaambie kitu. Msichoke sana. Mkafiki mimi sio mnyonge pia. Yaani nimekaa hapa najicontrol kinoma.
Hili ni swali ambalo
Sasa mimi maneno mawili hapa ni manispaa ya matusi. Yaani ni mitusi, mitusi, migobole.
na leo niko so kabla ya lipstick yangu,
Wewe na nini midole kila mtu anayo. Wewe Starboy FX kwanza nakitoka hapa nakusaidia kukublock, unafanywa nyuma huko.
hizi lipstick
Mpaka mimavi na kutoka kiakia, mwanaume mzima unatuma middle finger. Mwanaume anatuma middle finger. Mwanaume umeamka saa hizi umekaa na Instagram. Ha. We bwana, we comment kutoka hapo, si unajua unakuwa upo. Kwanza kwa nini unakuwa upo? Si hapa hapa unablokiwa wewe.
bidhaa hii.
Utalia. Katume vidole nyumbani. Haya. Mimi nataka kiki. Kiki ya nini sasa? Au nani wa kunipa kiki? Hivi nyinyi mnajua nilikotoka? Mimi nilikuwa nakaa kwa babangu na mamangu huko, eti babangu mwenyewe siye kumuona. Nilikuwa nakaa kwa mamangu. Kiki gani? Nimekuja mjini nimevaa kufuli tu, funguo nimezikuta huku. Nataka kiki na nani? Yaani nani wa kunipa mimi kiki? Mnakosea sana watu nyinyi. Si ndo tunaombwa kiki tu yetu. Yaani sisi hatutaki kiki, sisi tunaombwa kiki. He? We chapati nini? Huyu Samskale anakutumbua wewe kijipu. Ha? Mimi nitake kiki? Mtu anataka kiki, si ningekuwa niko barabarani na mishono saizi. Nimepumzika, can't you see nimerelax? Nimelala na wigi paka linabandukia kichwani. Au umeliona kwenye photoshoot hili? Wewe una akili? Usiseme cheki sura lile. Yaani mimi nina sura mbaya kuliko mama yako mdogo na shangazi yako, lakini umekaa hapo na mavuzi unaniangalia usokuwa na haya. Hi? Nyie ampeni mtu akiwa anafanya upole, yaani mtu oya, kwanza na block sasa hivi sikizeni. Mambo ya kiselasela kisengesenge sitaki, na block mtu ambaye hajitambui na mblock, mtu ambaye analeta mazoea na mblock, mtu ambaye ajifanyia anajua sana kunitajia majina nisitaki kusikia na block. Sina mtu ananipa kula pa na block na block na block vibaya mno. Wapumbavu nyinyi. Ehe. Twende asubuhi ya block. Nzi kasemaje? Ukileta mdomo mrefu na kublock. Ukinitajia jina ambalo sitaki kulisikia na block. Ukinipambanisha na mademu za watu sijui mabwana za watu na kublock. Alafu unajua kuna vitu vingine nyinyi mngejuaga. Miss Keshi njoo DM nikufundishe kubeti mwaya wewe. Kuna kibox cha njano cha blue Win Princess. Utabeti vibaya mno. Nyie hao wanaonichonganisha mimi wanaweza kunichonganisha. Wanaweza kunichonganisha mimi. Mimi shetani sasa kunichonganisha na Mungu na bado ikabaki chini, mimi nimebaki katikati, Mungu yuko juu. So sikizeni niwaambie kitu. Sio muoga, sina nidhamu ya uoga, sijisi kitu kupigizana kelele au kuwekana kwenye mabango saizi.
Hizi ni
Yaani kama wewe unakuja hapo unanipanikisha, sijui umetumwa, Umetumwa na mashetani, umetumwa na mizimu, kama umetumwa na mamako, umetumwa mwenyewe, umejiamulia, unakuja hapa kuja kuharibu haribu mudi zatu. Oya bro, kachambie bunzi la hindi eh? Upo? Kachambie bunzi la hindi tu. Yaani huo muda unajua siku hizi pia mimi siku hizi mtu anataka tugombane anipe hela. Yaani baby tunagombana, ninakunywa maji hapo naweka chupa langu na kaza kumimina na gugumia, mineno inanitoka, yaani nakuchamba baby, nakuchamba, nipe hela. Tunachambanaje bure? Tunachambana tunapata nini? Yeye anataka tu nichambe chamba, unamuogopa. Kakuita sijui nini, kakuita nini? Oya bro, hata niite toilet paper natoa mavi nayatia kwenye sinki. I'm gonna be still motherfucker, GIGI Money, stupid motherfucker, crazy motherfucker, whatever you call me motherfucker. Here. You get it? You don't get it? Forget about it. Niko kwenye treatment, nimepata asthma, skin asthma. Kama unazijua skin asthma, nimekula vyakula, uloo wa samaki wamenifanya kitu kibaya. Yes. Kuna samaki kakaa kama sehemu ya siri ya mwanamke, yupo kama kwenye vijiwe viwili hivi. Nimemla pale. Jamani, chaneni na sura yangu. Na seafood napenda. Gigi, kwa nini meseji zangu nijibu? Bana, sikiza nikwambie, meseji zako mimi pia sizioni, ni maisha yangu yenyewe yamepotea kama unavyoona. Mwenyewe nimetoka huko nimekaa kidogo tu Ulaya, nimerudi huku naitwa nzi. Mimi meseji zako nitazionaje? Eh? Ni DM kwa kituo, ni DM kwa wakati. Nimechanganyikiwa, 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 nimevurugwa, nimevurugwa, nimechoka, nimechoka kujitetea, nimechoka kuona huruma. Nimechoka kwa kalia kimya, nimechoka. Wewe unavyoona wewe ona. Ah, usinichoshe bwana wewe. Wewe unavyoona ona tu. Vipi kwani? Kuna sijui anaitwaje, yani amekaa kama sehemu za siri za mwanamke yule samaki. Yuko kama kwenye vijiwe vile vimawe vya bahari.
Unaruka unazunguka ikienda ikienda.
Mambo ya kizungu. Nimejaribu pale pale kama nimepigwa mikonzi toka mibumunda mibumunda.
Si amelewa kama my love.
Hapa ndo niko kwenye treatment na RNM ndo ananitibia. Ndio maana pia unioni kuja live, unioni kupiga piga picha, unioni mimi nina skin tone nzuri sana, ila samaki kanifanya kanipa sijui ameniloga pia. Maana mimi najijua tu hata wakiniua wakiniloga ni huu mdomo tu ndo unaoniponza miaka yote, miaka nenda rudi ni mdomo ndo unaoniponza. Lakini pia mngeachana na maisha yangu. Maisha yangu yenyewe yamejaa misukosuko, mabalaa, ndoto mbaya, nikilala nikiamka nakimbizwa, nimelala pale pale. Yaani nikiamka huku nikigongewa mlango sana ujue naambiwa swala la nini? Umeme umeisha au maji yamekatika. Kwa hiyo mngeachana na mimi. Wewe unaniita konokono pia pambe. Tunaenda hivyo. Mimi mwenyewe konokono.
Simu moja ya
Nimekuwa mbaya? Mi mbaya kitambo baby. Eti umekuwa mbaya. Nimekuwa mbaya leo? Mi mbaya kitambo tangu nazaliwa. Yaani mimi sina uzuri wowote. Na kushangaa unakaa hapo unaniangalia. Yaani mimi ni mbaya. Kuna muda mpaka mwenyewe kioo nafanyaga, Mungu Baba nione tena. Wamerudi hawa. Kwanza kuna muda pua yangu naona kama inataka kujaa kwenye screen. So like you don't need to say like unani compliment unanikumbusha. Sijakuelewa, unanisifia, unani remind. Ubaya.
Sleep with you all night.
Ubaya na ujua ninao. Wewe hapa penyewe kuna filter.
In this whole world and still find time.
Haya mashoga zangu ambao mmenyoa mna vipara vyenu
So what? Kingine tafute neno jipya. Tutafute neno jingine.
Hi guys, what's up?
Nisikizeni. Jambo nkanywe chai. Kupigizana kelele ujala unasababisha medula oblongata inaenda kukaa kwenye vimelea na vimelea vinaenda kukaa kwenye medula, obulo inakuwa obro nganga nganga. Unanikaza ubongo. Naomba nkanywe chai.
She was traveling a lot before our marriage. I need to start getting money so that
Mnahangaika sana. Bora hata ulomba wigi aweza nikakusaidia huko Jonijo akakusikia.
Countless battles.
Ila jamani nalo ili wigi. Kwa nini nini?
Kama Avatar. Mwangalie. Wewe. Si Avatar kabisa, mke wake Avatar yule pale. Yaani Avatar huyu hapa, yule mama. Tume. Jamani. Yaani mkisahau huku kuna nzi unaweza kujiona wewe watu wakuita nzi wanasema mimi nzi Avatar. Sikute nyinyi mnamuona nzi, mimi najiona Avatar.
Mwanamume awe na kila kitu.
Eh. Ah, je, mnaona nzi? Mimi naona mbona niko kama Avatar huku.
Put eggs in Coca-Cola.
Yaani huku ukikuta Avatar anacheza vieta, yani ndio niko kama niko kwenye
Lakini mimi sifeki.
Salam guys, leo tutatengeneza
Yaani huyo Avatar wa leo. Eti jamani, mtu wa Avatar kabisa huyu, nahitaji mwendelezo wa episodi zangu. Ili wiki jamani, sasa tuna huyo Avatar. Haki ya Mungu Avatar huyu. Hey. Nilitoe kwanza. Haya mambo yanaumiza jamani. Nimelikazania mtu mmoja akaja tu jamani jamani. Unaomba kazi gani Agnes? Eti naomba kazi. Kazi ya kushika simu. Mimi mwenyewe kama kuna mtu kwao, kama kuna tenda la kuosha vyombo milioni, mimi nakuja kumuoshea vyombo na msugulia visufuria na stili waya. Yaani kama una tenda la kusema tu GIGI Money nataka kuoshea vyombo vyako GIGI Money. Una milioni, mimi kwangu kwa. Shit. Yule mtu anakaa na wiki kama hapa hata mchezo. Na muda pako naambia John Jose usiweke juhudi nyingi. Mchanganya sana. Napokea matenda kama nilivyosema. Kama unataka mtu akufulie kwa milioni 2, tupo hapa wafuaji, mastaa. Alafu unajua sikute kuna watu kweli wanatamani kufuliwa na masuperstar. Mimi naomba niwe wa kwanza. Kama kuna mtu kwa anatamani kufuliwa boxer zake, vipensi, viboksa, visoksi na star, njoo huku. Subiri mpaka watu waombe michango kwamba jamani mtu ana hela maisha magumu.
اللهم كما رزقتني ارزقني قربه،
Fanyeni mpango. Kuna mtu ananiambia atanipa milioni 2 la Canada. Mbali huko.
لا تكتمل إلا بوجوده.
Huko mbali huko. Canada. We Canada mwakani. Tusikiaje kwambia? Ila kuna vyote, ila kuna mwanamke akitoa wigi kukuna kichwa, nyie mnaelewa. Hii, yani hapa kama, yani kama nimechanjiwa. Bana wewe, achana wewe unanihitajia hapo. Unajua utama kuna kichwa ushabindua wigi, ushakulibindua wigi. Ushakulibindua wigi. So nina bichwa, nina mbichwa, kuna bichwa afu kuna m. Anza na M hapo mbele. Sasa hapo ndo unapokuta jamani nywele zote zinaenda. Mama mtume. Hii. Ah! Shida unaotuona tumekaa huko. Tumependeza. Oh nyinyi jamani, I like your hair. Unaijua shida ya wigi wewe? Oh. Yaani hapa nafanya waxing. Sijui mnanielewa? Utajua mwenyewe, mshasema fuvu. Fuvu linaongea. Jamani. He. Aka, ngoja. Jamani. Kuja kuuana. Hivi vitu vinaumiza bwana ya. Tamu kwenye kuweka. Sasa hizi hapa najuta. Si vitoe kitoe. Mwisho wake muone punani hapa. Mtume. Wigi lina hang kama antena.
Mnafikiri mchezo kwa mimi? Mimi maisha yangu yashajishindikana huko. Mnakuja kunichosha mimi. Jamani, jamani, si vifunguke watu tutoe liwigi. Mbona kama limening'ang'ania jamani? Mimi mwenyewe lalo sitaki, nimechoka jamani. Kwani imekuwaje haifanyi kazi hapo? Watoto humu ndani nina maila. Ah, kashaning'enika na hii chupa, si nilisema mimi. Na vitu havipandi juu. Mtoto wangu mwenzenu, mtoto mmoja huyu. Kama na watoto 100. Sasa mbona alitoaje liwigi?
You sure? What you mean you're not sure? I'm God.
Kwa nani alinituma avata mimi nilikuwa kama very very.
Always saying no too much. And I always saying yes.
Kama nzi anavaa wigi naendelea kuniuliza. Kuna watu eti wewe ndo nzi. Wewe ndo si ndo natoa wigi hapo muone nzi. Nzi anavaa wigi. Subiri utamuona nzi. Give me 5 minutes of nzi. Ah.